Nani unavyodhani anayejua thamani ya penzi lako? Zunguka kote duniani hautompata anayejua thamani yako.
Ikiwa ni season 2 ya kipindi cha Bongo Project. Karibu sana mtazamaji wetu popote pale ulipo ambao unatufuatia kupitia YouTube channel yetu ambao ni Bongo Project, lakini wewe mwanetu ambao unatufuata ama umetufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja Twitter, TikTok, X ama hivyo ndivyo ambavyo sasa hivi inajulikana, lakini kuna Threads na mitandao yote ya kijamii. Hii ni Bongo Project Season 2. Mimi ni Bavuga Jeyara na kipindi cha leo nikwambie tu ni so. Kwa hiyo utaweza kujua tuko na nani kwenye meza ya Bongo Project. Brother, karibu sana.
Asante.
Mambo yanaendaje?
Mambo mazuri, imekuwaje?
Habari za masiku?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Unachana sana bro, yani mwili umekubali.
Uvivu tu.
Tupe siri ya mafanikio brother.
Ni uvivu tu, sio mafanikio. Wanasema mwili mkubwa hivi kidogo inakuwa sio poa poa.
Inaonyesha mwili wa mazoezi, mwili umejikata, unaona kabisa yani hii sio kizembe.
Sasa tuseme alhamdulillah.
Au umetoka kwa msanii kuwa bouncer.
Neema hizo kidogo.
I say brother, project mpya vipi?
Yeah. Yep. Ziko nyingi tu. Ziko ambazo ziko tayari, ziko zingine ziko kwenye maandalizi, ziko zingine pia ambazo ziko mtaani tayari.
Okay, ambazo ziko mtaani ni zipi? Tupe moja kali ambayo mwenyewe unasema hii mimi narudi nilipotoka.
Kama okay. Mimi bado naendelea mbele, siwezi kurudi nilikotoka kwa sababu maisha yarudi nyuma, yanaendelea mbele. Na ukitaka kufikiria tu kurudi nyuma kila siku au ufanye kama jana, ina maana uende mbele. Natakiwa ufanye zaidi ya jana ama ufanye tofauti na ilivyokuwa jana.
Of course. Sawa.
Project ziko nyingi. Kama mwaka jana nilikuwa nimeachia EP, ilikuwa inaitwa Love and Flavor, na ilikuwa na nyimbo 5 na nilidedicate kwa mashabiki wangu. Hizi zilikuwa zote nyimbo za mapenzi, ndio maana nikaita Love and Flavor. Niliachia mwaka jana kama mwezi wa 3 fulani hivi.
Yai kutoka huko.
Yes, ndio sehemu yangu. Unajua kila mtu kuna sehemu ambayo amebobea, yani kwamba yuko vizuri hiyo sehemu. Yes. So na mwaka huu hapa tu mwanzoni kuna kazi nimeachia inaitwa Turudiane Tena, ni ya mapenzi pia.
Okay. Hidaya umemwimbia hiyo ngoma, nasikia.
No hapa.
Stories zinasema.
Idaya ni story za miaka mingi sana, almost miaka kama 10 na ngapi ishapita huko.
Sasa ndo urudiane naye sasa.
Hamna, ni mimi nyimbo zangu siandiki kama series kwamba yani kwamba tukio linafuata part 2 na nini, hapana.
Okay.
Nikiandika inaishia hapo, nakuja na kitu kingine.
Sawa. Tukumbushe moja kati ya kazi zako ambazo uliwahi kuzifanya. Tusikie yani mavocalist kidogo kidogo.
Hawataka kusikia, okay. Hivi ni nani unavyodhani anayejua thamani ya penzi lako? Zunguka kote duniani hautompata anayejua thamani yako. Yeah. Kitu kama hicho.
Bado kwa inafanya kazi mzee.
Niko vizuri, nashukuru Mungu. Unajua ukishabarikiwa kipaji na sauti, hata kama ikiwa vipi inakuwa haiwezi kupotea, labda tukitokea changamoto za kiafya, lakini sauti ukishapewa umepewa tu.
Okay. Na unajivunia hilo.
Hicho ndio kikubwa, ndio mtaji wenyewe.
Unaona? Kuna mtu anauliza hivi wewe Makonde wa wapi?
Mtwara.
Twara.
Wamakonde tunatokea Mtwara, japo kuna Wamakonde wengine wanatokea Mozambiki, lakini sisi wa Mtwara, sisi wa Makonde wa Pwani. Yeah.
Tuambie upo chini ya management ipi sasa hivi ambao unafanya nao kazi?
Sasa hivi nafanya kazi mwenyewe kama independent, lakini nyuma nilishawahi kuwa chini ya G Records, ndo ilikuwa inasimamia kazi zangu, na hata albamu yangu ya kwanza yani So, wao ndo walikuwa wamesimamia kazi nzima mpaka ikatoka. Ya kutoka pale nikaanza kufanya kazi binafsi, na nilianza na wimbo wa Hidaya, ndo nilianza kufanya kazi binafsi. Kwa hiyo mwendelezo hapo na ngoma zingine ambazo zilikuwa zinaendelea zilikuwa chini ya usimamizi wangu mwenyewe. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina management ambayo inasimamia kazi yangu.
Unadhani kwa design hiyo unaweza kupush muziki wako?
Bila kuwa na management.
Yeah.
Yeah, inawezekana, na mbona vitu vinaenda vinafanyika tu. Unajua tunaposema kuwa chini ya usimamizi fulani, Ni binadamu tu kama nilivyokuwa mimi tu, na mipango ya kazi ni vile vile tu. Yes, isikutishe hilo jina. Yaani usione kama ni dude kubwa iko ndani ya management, iko ndani ya lebo. No, visikutishe. Kazi ni vile vile. Tunaweza wako watu wako chini ya management ambazo kubwa tu hapa na lebo kubwa tu hapa, lakini hawafanyi vizuri kwenye game.
No.
So viko vitu vingine nje kabisa ya management. Na muziki, kufanya muziki mzuri ama kupush kazi sio lazima kuwa na hiyo management ambayo unazungumza wewe.
Okay.
Umenipata? Yes, kwa sababu miongoni mwa wasanii ambao wako ndani ya management wako wengi, mwisho wa siku wanakuja kuachana na hizo management zao katika hali ambazo za migogoro, lakini wanakuambia ah, bwana nilikuwa napitia changamoto nyingi sana, lakini kwa siwezi kuzungumza kwa sababu unajua ni kama siri ya kambi, kwa sababu nilikuwa ndani ya hiyo timu.
Okay.
So vitu vinakuwa viko vingi. Sasa kwa sisi watu ambao tushakaa kwa muda mrefu tunakuwa tunaelewa kwamba ndani na nje kukoje, ukiwa ndani ya management kunakuwa na faida gani na kuna madhara gani, na ukiwa hivi mwenyewe kama mwenyewe solo vitu vinaendaje?
Okay. Solo.
Yes, na si kwamba nakataa kufanya kazi na hizo management, lakini pata management ambayo sahihi. Yes, mtafanya kazi lakini mwisho wenu utakuja kuwa mzuri.
Umesema unatoka kutoka kuachia EP mwaka jana.
Niliachia EP mwaka jana.
EP mwaka jana.
Yes.
Moja kati ya hit song ambazo kwenye hiyo EP ni ipi?
Ah, inaitwa Dede.
Dede.
Yes.
Hata kionjo Pasha. Mbona unakuwa mchoyo namna hiyo kusikia vitu mzee?
Ah. Penzi lako lilivyo tamu tamu, mimi nadondoka ukinigusa.
Bana Pasha leo anagusa tu yani anatugusia tu, yani hataki kutupa ule utamu, yani sijui kwa nini anatufanyia hivi, lakini tutajua tu baadaye.
Hizo melody kali sana, hizo melody kali sana.
Turudi nyuma sasa, tumwangalie Pasha ni nani sasa, jina lake halisi na wapi ametokea.
Yeah. Okay, kwanza mimi asili yangu ni Mtwara. Na asili yangu Mtwara ni baba na mama, yani wote ni wa Mtwara na wote ni wa Makonde. Kwa hiyo mimi ni Makonde ile typical kabisa.
Kikaa Nchale, simama Nchale.
Kabisa hiyo. So na nilizaliwa Mtwara na nimekulia Mtwara na nilifanya masomo yangu kule, huku nikaja kupambana tu katika utafutaji. Yes, na katika kuzaliwa nimezaliwa na mapacha na pacha yangu wa kike. So ni hivyo. Na kuhusiana na historia kwenye muziki, mimi nilikuwa nafanya muziki tuseme before sijatoka, watu hawajanijua, yani sijaachia kazi zangu katika media. Nimekuwa nikifanya muziki muda mrefu sana tangu 2000.
Ndio.
Yes, nikiwa niko shuleni nafanya muziki na nilikuwa nafanya kwenye bendi tofauti tofauti, nashirikiana.
Okay.
Yes, kwa hiyo ndivyo nimebobea kwa muda mrefu sana. So mpaka kaja kutoka 2006 niliachia ngoma yangu namwimbia before ni source sijatoa. Nilikuwa nishaiva vibaya sana na huko Mtwara nishasumbua sana. Yes, yani kwa huku ilikuja kama mwendelezo. Kwa hiyo ni kitu ambayo niko nayo muda mrefu na nilianza sikuanza kama ni biashara ama kitu ambacho kitakuja kuwa kazi yangu katika maisha yangu.
Okay.
Ya unajua wanasema mtoto ama kijana anapokuwa kuna tabia katika michezo yake anakuwa nazo. Kwa kama mzazi anakuwa anaangalia, anaona huyu mwanangu huyu atakuja kuwa fundi, huyu mwanangu anavyoenda atakuja kuwa mpishi.
Ndio.
So mimi katika sehemu yangu ukuaji wangu kwenye michezo, muziki nilikuwa ni kitu ambacho kinazunguka katika ubongo wangu na akili yangu.
Media pia.
So ni kitu ambacho kilikuwepo. So nilikuwa nafanya katika ile hali ya mapenzi katika sehemu ya michezo yangu. Yes, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku ndio ikaja kuwa ndo kazi yenyewe.
Kwa kazi sasa rasmi.
Yeah.
Okay. Ya, elimu yako kwa sasa ni ipi?
Kidato cha nne tu.
Kidato cha nne.
Cha nne tu.
Kaamua kuachana na shule.
Nikaacha yeah.
Kule Mtwara tunavua sana samaki, mi nenda zangu mjini kufanya muziki. Na umeanza kuimba toka miaka 2000.
Yes.
Kidato cha nne umehitimu mwaka gani?
2005.
2005.
Yeah.
Wakati huo uko town hapa au kule kule Mtwara?
No, hapana, kule kule Mtwara.
Kwa hiyo umeanza kupiga zile ngoma zina hit ukitokea Mtwara.
Nilivyomaliza nikaja kurekodi wimbo wangu wa kwanza alikuwa anaitwa Namwimbia, ambao niliachia nilirekodi
Mwambia, mwambia,
ananifanya mimi nikosera, ndiye naye mwimbia naye mwimbia, kama basi unanisikia mpenzi sogea, mpenzi sogea.
penzi soge.
Nilifanya hiyo 2006. So baada ya kumaliza 2005 nikaja kurekodi Dar es Salaam.
Ndio.
Yes, na hiyo ngoma moja nilirekodi tu ndo ikawa safari ya, kwa sababu mimi wakati namaliza maliza hiyo kidato cha nne, nilikaa na mzee wangu akaniambia, vipi ndoto yako ni nini? Unapenda kufanya nini?
Ndio.
Yes.
Nikamwambia okay, ngoja nifanye huku, naona kama huku niko vizuri zaidi.
Oh.
Ijapokuwa mwanzoni niko primary school nilikuwa napenda sana kuwa kama mwanajeshi. Nilikuwa napenda sana hiyo kazi. Nilikuwa napenda nikiona vile wanavyovaa zile nguo zile, nilikuwa napenda na nini. Alafu nilikuwa mtu wa mazoezi sana, niko yaani mazoezi sana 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 sana. Kwa hiyo nikajiona yani naweza nikaenda kwenye kazi, lakini kadri siku inavyozidi kwenda ndoto zikawa zinabadilika.
Wewe mwamba nini? Tena nacheka.
Yes. So unajua kadri unavyokuwa mwingiliano wa watu, mnakaa mnapiga story hivi, unavutiwa na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kuchagua nikaona bora ni huko.
Ingia kwenye muziki.
So kwa hiyo kipindi kile nilivyokuwa nimemaliza tu pale, mzee wangu akaniambia vipi, nikamwambia mimi napenda huku, ngoja nijaribu kufanya nione itakuwaje.
Kwaje?
Na mipango nilivyokaa na mzee wangu tulikubaliana tufanye album. Na kwa kipindi kile album ilikuwa tunafanya nyimbo 10, nyimbo 8 kuanzia hapo. Yes. So na miaka ile ilikuwa kurekodi studio ilikuwa ni kama 150,000 hivi, studio nyingi ilikuwa bei hiyo. So tukapanga hesabu zetu tukasema hizi nyimbo 10 hizi tukisema tunarekodi ni kama 1.5 M, unaona?
Okay.
Na ukiweka na promotion kwa hela fulani, lakini nikamwambia mzee, kwa sababu biashara ndo tunaanza tusiweke hela yote. Kwa hiyo kwa nini tusijaribu wimbo mmoja alafu tuone itakuwaje?
Mwendani.
Akanambia safi.
Fresh.
Kwa hiyo mzee mwenyewe ndo alinikatia mapema.
Kiroho safi yani.
Kiroho safi kabisa.
Tofauti na washikaji wengine wanasema mzee alikunja masa akafanya hivi. Wewe kiroho safi.
Mimi yani kwa kifupi mzee wangu ni mtu ameshika sana dini.
Okay.
Yes, kipindi naanza hakuwahi hata kunikemea hata siku moja. Lakini nilikuwa naona kama vile hayuko upande wangu, yani ile kuonesha chochote. Na mimi nilikuwa na hofu mwenyewe kumwambia bwana mimi nafanya hiki labda push hivi.
Sawa sawa.
So hatukuwahi kukaa kuzungumza kwamba namna gani na vipi, lakini alikuwa akisikia nikienda kwenye club naenda na perform, kuna madingi wenzake ambao walikuwa wanaenda kwenye maklabu akikutana nao, hey, bwana kijana wako jana bwana ilikuwa hatari, kaondoka na kijiji kizima mwanangu shangwe.
Hongera nyingi.
Ah, kweli. Ama akinicheka ananichukulia tu ile poa. Yes. So lakini baadaye ikabidi nimfungukie bwana.
Ukija home nini kurasa za vitabu unafunua sana.
Sana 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 sana.
Ustazi Bwana Haji.
Yes, yeah. Kwa hiyo akawa anapata hizo story mtaani, akana kupita mwenyewe, lakini story ilikuwa ni sifa tu nzuri kwamba kijana wako ana kipaji, anaweza kufika mbali. Yes, na hata miaka hiyo ilikuwa ndo mambo yashaanza kubadilika, watu washaanza kuona kama mziki ni kweli sio sasa, sio uhuni, ni kazi kama kazi zingine, watu wanafanikiwa. Yes, kwa hiyo ikawa ni rahisi tu, yes, kwake. Walipa mkwanja kaja karoka namwimbia. Nilipotoka ile ngoma ndo nikakutana na watu wadau wakasema tufanye kazi.
Umefanya na nani namwimbia?
Nilifanya na mshikaji wangu mmoja anaitwa KB1.
Ndio huwa producer.
No, hapana, yeye nilimshirikisha katika wimbo wangu, lakini producer alikuwa Said Komori pamoja na Alan Mapigo.
Mzee wa vinanda. Wote wamekutana.
Tulifanya hapo Metro Studio hapo. Yes, ndo tulifanya hapo ya.
Sasa kwa baada ya pale ndio ukaendelea sasa kufanya balaa.
Baada ya kuachia ile kazi ikafanya vizuri sana. Ikafanya vizuri sana. Ndo nikakutana na Jilava. Yes. Alikuwa anafanya kazi kwenye kituo kimoja cha radio, so nilikuwa nimeenda kufanya mahojiano pale. Akaniambia, la, we vipi, una mtu unafanya naye kazi? Nikamwambia no, niko mwenyewe tu.
Niko na mshua.
Akaniambia basi poa, mimi niko na studio yangu na niko na wasanii wengine tu kama wewe ambao wanafanya nao kazi. Kipindi hicho wako kina Kundalini, kina Beskills, kina Alikiba, wako wengi tu ambao tulikuwa tuko pale.
Okay.
So akanichukua, akaniambia basi record album kwa makubaliano fulani, basi tukaanza kufanya kazi. So nikiwa chini ya G Record, kazi ya kwanza kutoa ndio hiyo ilikuwa imeleta mafanikio. Tulitoa Ni Soo na ikawa kali.
So, kumbuka umekuta watu wa moto kipindi hicho.
Na pale
Kwendolini yuko pale ashikiki ujue.
ya Kiba yuko pale kipindi kile ndo alikuwa anatoa nini Cinderella na Nakshi Mrembo.
Kiba yuko pale. Ndo Cinderella iko pale. Pila sita, sio? Nakshi Njiwa na mangoma kibao.
Hiyo. Hizo njio zilikuwa zishatoka, lakini kwa hazijalipua sana.
Hazijaachiwa zile.
Ndio hivyo. Yes, kwa hiyo na mimi nikaja hapa nikafanya albamu yangu.
Okay.
Yes, nashukuru Mungu ikaenda vizuri.
Album umefanya ilikuwa na nyimbo ngapi album ya kwanza?
Albamu yangu ilikuwa na nyimbo 14.
Ni Soo.
Albamu ilikuwa inaitwa Ni Soo na ilikuwa na nyimbo 14 na kulikuwa na collabo. Nilifanya, kulikuwa na Ni Soo remix, nilikuwa na Kundalini humo. Yes, kulikuwa na wimbo unaitwa Mimi Najua Najua, nilikuwa na Somali. Yes, kuna wimbo ulikuwa unaitwa Mshikaji Wangu, nilikuwa na Alikiba. Yes, lakini ziko nyimbo zingine niliwashikisha shikisha washikaji tofauti tofauti.
No.
Yeah, na zingine nilifanya peke yangu.
Kwenye hiyo album yako ngoma gani ambayo ulikuwa unasema hii achana na Ni Soo, iliyofuata niyo sema bana hii ngoma ni yenyewe?
Mimi najua nilifanya na Somali.
Virus Mali. Tupitishe huko.
Mimi najua kama unanizingua, nimedata na penzi lako. Mimi najua kama unanizingua, mimi nadata na penzi lako. Mimi najua kama unanizingua, nimedata na penzi lako. Mimi najua kama unanizingua, nimedata na penzi lako. Nilifanya na Somali hiyo ngoma ilikuwa moto sana, ilikuwa hatari sana. Bahati mbaya katika wimbo bwana, tulipanga kufanya video, tumefanya kila kitu, kila kitu yani maandalizi yote ya video, Vixen yuko tayari, mimi niko tayari, lakini yakatokea mazingira ambayo kidogo yalikuwa changamoto, tukashindwa kushoot video.
Nini tena?
Yes, kwa hiyo
Ni mazingira yapi? Sababu zishapita, tunapiga story.
wimbo nilikuwa nimefanya na Somali.
Yes.
So siku ambayo tumepanga kwenda kushuti, watu wako kwenye set kabisa, director yuko pale, kodi magari nini ya kutupeleka katika mazingira, Dem yuko pale, mimi niko pale, mavazi kila kitu, lakini kidogo ndugu yetu Somalia alikuwa hajatokea.
Okay.
Yes, alipata kidogo changamoto za kibinadamu, kwa hiyo tukashindwa kufanya. Sasa ikawa sasa ratiba zinabadilika zinabadilika, yeye akiwa na nafasi, mimi sina nafasi, tukiwa na nafasi sote, director wa kushoot video, yes, basi ikapotea hivyo tukashindwa kushoot.
Director, video vixen. Na Suma alipata changamoto ipi?
Sijui niseme vipi.
Au mkwanja wa kutosha Pasha?
Okay. No, hapana.
Wewe.
Mimi Somali ni kakaangu na ni ndugu yangu, hapo ni familia. Ni familia na ni kijana wa Jilava. Kwa hiyo hata kufanya hatukuchajiana pesa, sijamlipa, for the love tu, mwenyewe alipenda. Ule wimbo tukafanya na kwa mapenzi yake, lakini Somali sasa ni ustazi. So kipindi cha nyuma kidogo alikuwa mtu kidogo wa kuchanja sana, gomba sana. So watu wa gomba unajua mchana wanakuwa wanalala, usiku ndo wanaamka wanaanza au wanachanja gomba mpaka asubuhi. 12 ndo natema zima anaenda kulala.
Pumzika mwamba.
Kwa hiyo sasa tunapanga kushoot video mchana, itapiga simu mtu azishike, unaenda nyumbani unagonga mlango mtu kalala, hawezi akupe ushirikiano.
Kwa vile.
So vitu ni hivyo, unakuta anaamka saa 12 nyinyi mshatoka kwenye set mmekuja na mazingira mengine. Wewe bwana, nilikuwa nimelala, tunafanyaje sasa? Watu shaondoka location. So sema inabidi sasa tubadilishe ratiba zetu, tushoot labda usiku, lakini sasa video haisemi hivyo, script haisemi tushoot hivyo. So basi kapotea hivyo, lakini ndio hivyo changamoto za kazi.
Vipi ulijisikiaje hiyo situation mzee inatokea? Alafu ulicheki ni familia Suma hivyo.
Haikuwa yani si kitu ambayo ilikuwa ni kwamba ni nani sana, no, hapana. Ni kawaida tu kwa sababu mimi mwenyewe pia wako watu ambao nishawahi kufanya nao kazi alafu yakatokea mazingira fulani sikutoa ushirikiano, so siwezi kumhukumu.
Basi
Yes, ni binadamu tu, tuna udhaifu fulani. Yeah.
ulivyoanza mimi mwenyewe nikajua naenda sehemu mwenyewe, maana nilikuwa nachanja kwa sometime najua nayopitia.
Hapana, mimi situmii hiyo, hiyo situmii. Hiyo mimi nilipitia kushoto sana. Yeah.
Ila kushoto. Kwa sisi tunafanyaje sasa kama hatuchanji hizo mambo mengine?
Vibe tu kama hivi. Si unaona hapa tunapiga story na vibe inaendelea.
Pasha.
Tunaongeza afya kama hivi, maisha yanaendelea. Yeah.
Safi. Kwa hiyo ukawa ndo mguu wa kutoka kwa Pasha.
Ndio starehe yetu. Yeah. Ndio kama mbwa kutoka huko nikaacha albamu yangu ya Ni Soo ya 2007 hiyo, nisha mwezi wa pili hiyo.
Album ya kwanza, yes. 2007.
Kipindi
Pesa sana mtaani. Unaitwa wewe tu kwenye show. Mtaani watu hatusemi chochote.
Yeah, kwanza hata yaani wakati nimetoa hiyo album, kabla sijatoa hiyo album, Ni Soo ilianza kufanya poa. Yes. Ikahit.
Sana.
Alafu sasa watu hawamjui Pasha kwa sababu sikuwa na video. Ile ngoma imeanza kuita audio. Kwa hiyo watu hawamjui Pasha. Hata ukipita popote unasikia ngoma yako unalia, inabidi sasa ndo mimi bwana nimefanya. Ah, ajabu. Unafanyaje? Huwezi kusema hivyo. Yaani kama unajimegea nini? Na changamoto ya pili tulipata ni kwamba bado wimbo kuwa mkubwa sana. Kuna jamaa fulani walikuwa wanaenda kupiga show mikoani. Umeona? Wanaenda kupiga show mikoani, wanajifanya hao ni Pasha. Kwa hiyo kwa sababu Pasha hajulikani. Kwa hiyo wanataka bwana leo Pasha tuone kwenye klabu yetu fulani na hivi na hivi na hivi.
Mama.
So watu wanajaa wanapiga. Sasa nikawa napata zile taarifa bwana, kuna jamaa sio ameenda Karatu, kuna jamaa sio yuko Singida huko, nikaona hii sio poa.
Afu wewe huna hela, wametulia vipi hao?
Ehe, afu ngoma ni ehe, umeona basi. Picha ndio hivyo kwenye magazeti tu, lakini sasa gazeti unajua sio kihivyo sana.
Linatoka Bamaga.
Umeona?
Pale Bamaga linatoka saa 12, yani saa 6 usiku. Natakiwa lifike Shinyanga saa ngapi?
Inakuwa imeushwa basi.
Nani anakujua?
Kwa hiyo kabidi tufanye video ni so faster faster. Yes. So tukatoa video.
Kapiga fresh. Ulifanya na nani ile video?
Mwananchi Production. Mwananchi Production ilikuwa tumefanya.
Kipindi hicho nasikia Shetani hajaanza kufanya kazi na wasanii.
Shetani
Hajaanza kufanya kazi na wasanii kati mna shoot zile video zenu.
kivipi? Kwamba
Mimi nasikia sasa, sijajua kwa nini wanasema hivi.
shetani yupi?
Kwamba yani video zenu za zamani ni tofauti na za sasa hivi.
Kwa kumaanisha kama
Kwamba za sasa hivi Shetani anafanya sana kazi na wasanii.
kwenye upande gani?
Sasa sijajua huo msemo unamaanisha nini. Pengine kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wasanii, unaweza kuwa unajua huo msamiati una maana gani.
Labda ungeniambia. Mimi ndo nausikia kwako, labda ungenidadavulia.
Unasikia? Wanasema muziki wa zamani Shetani alikuwa hafanyi kazi na wasanii.
Okay.
Kwa sasa Shetani anafanya na kazi na wasanii. Kwa hiyo mimi nikasema nikikutana pengine na msanii nimuulize hilo swali.
Hiyo mimi sijui, ndio kwanza msemo nausikia kwako. Labda tu kwa sababu kwa kauli uliozungumza na sio wasanii, unajua ni watu ambao kama wachambuzi tunaweza kusoma mtu akizungumza kitu, labda unamaanisha kwamba upande wa maadili ama ni nini?
Wanamaanisha hivyo sasa.
Maadili potofu, yani mauchiuchi manini manini manini.
Itakuwa wanamaanisha hivyo. Of course. Yeah, itakuwa wanamaanisha hivyo.
Ah, okay.
Hivi ni kweli kwamba hatuwezi kwa shoot video tu kali ambazo tulikuwa tumevaa vizuri, sometimes hivyo kama ni sketi ndefu.
Ah, sasa kuvaa vizuri inategemea unaitafsiri vipi?
Sasa unasema ni kuvaa hivyo sketi ndefu, labda kama ni suruali ambazo hazibani, yani nguo ambazo hazionyeshi ile umbo la mwanamke au umbo la binadamu.
Sawa, hizi kazi zinaenda kwa watazamaji, ndio kitu watazamaji wanachokitaka hiko.
Ndio nimeuliza kwamba sijui.
Ah, mimi nikuulize wewe kwa sababu wewe ina maana unaonekana umefanya research yako, umeona kwamba watu wakivaa suruali ndefu hadi chini, wanadada wakavaa nguo za kuficha maungo yao.
Nimekujibu.
Sasa ndo nikakuuliza, je, hizi kazi kwa kuwa zinaenda kwa watazamaji, je, watazamaji ndicho wanachotaka kutazama?
Okay, mimi siwezi nikasema ndio au hapana, ila nimesemea hicho.
Sasa wanachotaka sisi sasa nikujibu sasa, sisi tunachofanya tuna deliver kwa watu kitu ambacho wanakihitaji. Yani ni bidhaa. Yani kwa mfano unaniletea juisi, sawa, si ni ya matunda, ina natural sugar. Ukiniletea mimi nakwambia niongezee sukari ya kawaida upate ladha zaidi. Naambia ah, bwana ile ina madhara bwana, tumia hii natural yenyewe haina madhara.
Okay.
Lakini mimi mteja sihitaji. Sawa? Mimi nataka uniongeze sukari ya nje ili nipate ladha zaidi.
Hiyo na sukari.
Sasa wewe kama unafanya biashara juisi utaniwekea, hata kama itakuja kuleta madhara ni baadaye, lakini ni kile ambacho mimi nakitaka mteja.
Kwa unakitaka. Kwa kumbe jamii ndio inachohitaji na ndicho wasanii wanachokifanya.
So unaona zinatazamwa. Yes, sisi tunapeleka kazi kutokana na watu ambacho wanakitaka.
Kwa hiyo okay.
Ikifikia hatua watu hawataki kutazama hivyo vitu, hautaviona, yani automatically.
Sasa turudi hapo hapo Pasha. Tuseme kwamba sasa hizi lawama ambazo jamii inakuwa inazileta kwa wasanii wanakosea na wanawakosea wasanii, kwa sababu utakuta wanaona wasanii hawana maadili ya muziki gani wanafanya, kumbe ni jamii yenyewe ndio inahitaji hicho kitu na wanapenda.
Na wanapenda sana.
So basi kumbe jamii iache kuwasakama wasanii iko
Mimi sioni hata kama kuna tatizo.
okay.
Ya, mradi watu wanapenda kuona hivyo, acha waone. Kwa sababu huwezi kuzuia mvua kunyesha mzee.
Basi tumekubaliana sisi, tumekubaliana waache waone.
Wache waone. Ikifikia hatua kwamba wenyewe hawatahitaji, hawatatazama.
Wakachoka.
Kwa sababu nikupe tu mfano mdogo. Ziko nyimbo zimefungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Zikafungiwa, zikaambiwa karekebisheni hiki na hiki, iliko nje ya maadili. Labda maneno yamezungumzwa sio mazuri, lugha kali sana, mavazi ni kwamba watu wamejiachia sana kiasi kwamba huwezi kuangalia na mtu ambaye unaheshimiana naye, labda mzazi wako, umeelewa? Lakini ukienda kuangalia kwenye viewers, hizo ndo zinaongoza. Yaani mbongo ukishaambia wimbo wa Pasha umefungiwa, ukishasikia tu kwenye wimbo wa Pasha umefungiwa na BASATA kutokana na upotofu wa maadili. Yaani mimi ndo kwanza nachukua simu yangu naanza kusearch wimbo unaitwa nini?
Unaitafuta yani hiyo.
Sasa umeona sasa. Yaani tunachukia kiuongo kinafiki, lakini kiukweli tunapenda kuona vile vitu.
Okay.
Yes, so ni hivyo. Kwa kama ni shetani anafanya kazi, basi mwache aongeze juhudi tu.
Kwenye hilo swala, kwenye hilo ongeze juhudi. Na tukubaliane tu, shetani aongeze kwa baraka zako umetoa na wadogo zako waendelee.
Mwache aongeze juhudi tu. Yeah. Juhudi, yeah. Yeah.
Na wewe project zinazofuata ndo umo umo umo.
Vizuri sana. Mule mule mzee, mule mule tu.
Insta unatumia jina gani?
Pasha Mtepa.
Facebook na kwingine kote, YouTube channel yako.
Pasha Mtepa, Twitter Pasha Mtepa, Pasha Mtepa, TikTok Pasha Mtepa.
Ututegemee kuviona hivyo vitu.
Ah, sana tu.
Tukutana BASATA bwana.
Ah, sasa BASATA, sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Utakuja kuomba msamaha bure.
Unajua BASATA ni mamlaka, wanaofanya kazi ni wanadamu, kila mwanadamu ana utashi wake, sawa? Kwa sababu BASATA tafsiri ya kuwa utupu anaitafsiri wapi? Sasa kwa mfano mimi nataka tu ni kwa mfano wewe ndio mtu wa BASATA, nakuja nataka uniambie, nataka nishuti video, nguo ya mwanamke kuvaa inaishia wapi? Kwa mfano tuseme sio utupu. Kwa mfano kama ndo wewe unaniambia inaishia wapi?
Sasa mimi Pasha sipo BASATA, usikuwa unanionea.
Utaniambia haya basi sivuke magoti kurudi juu, kwamba kuanzia kwenye mapaja isionekane. Sawa. Lakini sasa ukienda pale Makumbusho ya Taifa pale, kuna watu wanapiga nyimbo za asili pale, wanavaa vibwaya. Dada ana chupi tu, anavaa ile vibwaya vile kinamwaga kiko humu kabisa, tumbo liko wazi, ameziba hapa juu.
Of course.
Ufungii kwa sababu tunasema ndo asili. Sasa ndo hivyo. Kwa hiyo utamuonea tu Bongo Flava kwa sababu unahisi kavaa nguo za kizungu, lakini tukija kwenye nguo za kwetu sisi tuko uchi zaidi. Au uone ngoma za asili wanavaje?
Mimi naona, mimi ni shuhuda na nakusupport.
Tunafunga hapa tu, mabega yote yako wazi, kuanzia hapa tumbo yote mpaka kufika kiunoni pako wazi.
Nakusupport.
Hapa anavaa kibwaya, tena kibwaya hata kwenye magoti akifiki kinaishia katikati ya mapaja.
Ni kweli.
Lakini kwa sababu ukavaa tu nguo nimechanua, anairusha teke hivi, anafanya hivi, anakatika, lakini na hauwezi kuona inafungiwa.
Na bado kimechanua. Na hatusemi chochote.
Umeona? Yes.
Kwa hiyo hata hao ambao wanafungia hizo nyimbo.
Ndio maana nikakwambia BASATA ni mamlaka, wanaofanya kazi ni wanadamu. Kwa kila mtu ana utashi wake, na wao uchi wanatafsiri upi ama utupu wanatafsiri kuanzia wapi? Yes, so ni vitu ni vingi sana.
Naona.
Kuna wakati mwingine tunaangalia sisi vitu tunaona kutoka nje na sisi tunaiga kwa sababu tunaona vinapendwa. Na hata hizi TV unakuta wimbo wa Pasha kwa sababu ni mbongo, nguo zimevaliwa kwa namna fulani haichezwi. Lakini Usher Raymond katoa wimbo swimming pool kabisa, mtu kavaa nguo vya kuogelea kabisa, wanaachia. Sasa inakuwaje?
Alright, yes. Una kipi cha kuambia BASATA sasa kutokana na hiyo kitu, kwa sababu wewe ni msanii.
Tunakuwa yani wana vingi sana vya kuboresha, na waangalie ulimwengu jinsi unakokwenda.
Japo. Okay.
Wana vingi vya kujifunza, wasijifungie ndani. Unajua
Wewe ni
yani si niweke vipi?
Iweke hivyo hivyo basi.
Yani waangalie namna ya kutolea sisi katika hali ambayo tuweze kukua vizuri, si katika hali ya kuturudisha nyuma, kwa sababu sasa hivi tunaangalia soko la ulimwengu, tunaangalia hapa Tanzania tu peke yake.
Sawa sawa. Cool.
Yes. Tunaoshindana nao wako katika mlengo huo huo, umeelewa? So sisi tunapeleka kazi zetu kulingana na dunia inavyotazama na inavyokwenda.
Mimi ninapokwenda.
Yes, kwa hiyo kuna vitu vingine kidogo watulie.
Tulie. Usha labda kwenda pale kama msanii, kaenda pale ni nyumbani, si ndio?
Watuache kidogo.
Wasanii pale ni nyumbani. Labda ushawahi kwenda pale ukataka kuongea nao mawili matatu, kuambia namna mambo yanavyoenda, kupata pia mtazamo wako.
Wewe BASATA tangu unaijua, sisi tumefanya kazi, tumeibiwa, tumedhulumiwa, lakini ushaona BASATA imeweka mwanasheria gani akasimamia kazi zake? Mimi kazi zangu zinaibiwa huko Kenya, zinaibiwa wapi?
Lakini
Hapa Tanzania ukienda tu hapo Kariakoo kazi zangu ziko pale. Sina mtu wote ambaye nimemmilikisha afanye kazi.
mwanasheria yuko lakini pale BASATA.
Amefanya nini sasa?
Ushawahi kwenda?
Sasa niende tena kazi zangu kwani mimi video yangu inavyofungiwa nimekuwa nimeenda nimepeleka pale BASATA. So ameiona.
No, sasa hiyo wameangalia wao, lakini swala la kujua kazi.
Sasa na wanaangalia hivyo pia. Ndio maana nikasema wanapoangalia kwenye usimamizi wa kuchunga maadili pia wachunge pia na maslahi yetu. Umenisoma? Yes.
Pasha, hiyo saa ni yako, si ndio?
Ndio.
Mimi leo hiyo saa nikamwona yuko nayo Tundamani, si ndio?
Sawa. Ndio.
Najua ni yako, lakini sijui imepeana vipi na Tundamani.
Sawa.
Kama kakuibia, mimi najuaje na hujaja kuniambia? Nafahamu vipi kama kakuibia Tunda? Na mimi pengine ningeweza kuongea na Tunda na akakurejeshea saa yako. Sasa kama hujaja kuniambia kwamba Tunda kaniibia saa yangu, mimi najuaje? The same pia kama huo mfano ndo naurudisha kwa BASATA kwamba wanajua ile kazi ni ya kwako, si ndio?
Hawezi. Sawa. Ndio.
Lakini kuna hati miliki, kuna hati shiriki, si ndio?
Sawa.
Hawajui mmekubaliana vipi katika matumizi ya ile kazi kwa msanii B kutoka msanii A. Msanii A hajaja kufesi ofisi kwamba kuna 1 2 3.
Ndio. Aha.
Atawezaje BASATA kumbana msanii B? Ndio swali langu liko hapo. BASATA itawezaje kumbana yule msanii aliyeiba ile kazi pasi na wewe kwenda kuambia kwamba hii ni kazi yangu na imeibiwa na fulani?
Yeye anakusaidiaje sasa?
Unajua unavyoongea unajaribu kama unarahisisha, yani unarahisisha kuwapa uhalali kwamba BASATA kama jambo yaliwahusu.
I know, si wapi uhalali.
Yani wao wamekuwa kazi yao ni kufungia tu. Yani katika kazi kubwa ambazo unazijua BASATA, katika historia ambazo wana communicate na msanii ni kwenye kufungiana tu, ndio story ambayo utazisikia wewe. Lakini kusema kwamba bwana tumekamata kazi sawa, labda Rose Muhando katoa albamu yake, tumekamata kazi fake. Ushasikia sasa, na watu wamechukuliwa hatua hii,
Nadhani BASATA wanasimamia kwenye kazi ya kukamata hizo hatimiliki na nini walikuwa COSOTA, lakini wanafanya kazi pamoja na hawaingiliani kwenye majukumu.
ndio ni COSOTA, sawa, wanafanya kazi pamoja.
Wanafanya kazi pamoja, lakini kila mmoja ana majukumu yake.
Sawa. Sawa.
Leo sasa tunarudi kwamba hizi kazi Pasha alizisajili COSOTA, kila kitu kipo ambacho kinatakiwa, na baada ya hilo tukio kutokea alienda akaongea na watu wa COSOTA, kwa sababu mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao tumeshawahi kufika pale COSOTA na kuongea nao vitu vingi sana, na wana sheria pale ambao wako for free kabisa, wako pale kwa ajili ya kusimamia kazi za sanaa.
Ndio.
Lakini tatizo kubwa linalokuja ni kwamba wasanii wengi hawasajili kazi zao.
Yeah. Sio kweli. Na kwa nini watu wasajili kazi? Unaona haina faida. Yaani unasajili kazi, unaenda unalipia, sawa, lakini inapokuja kutokea shida upande wako, usimamizi wa kulinda kazi zako ni mdogo sana. Umeelewa? Usimamizi, yaani hakuna mtu ambaye hajui kama kwa pale Kariakoo pale watu wanabani hizi nyimbo za watu, wanaekana simu nyimbo kwenye simu kwenye maflash. Wewe hujui hilo?
Mimi COSOTA sijajua, mimi sifahamu.
Au wako COSOTA hawajui? Wanajua, na ndo kazi yao, wanatakiwa wafuatilie. Sasa mimi siwezi kumuona tayari nchi nzima kwamba nikajua Mwanza nani anaiba, ila wao kama ni serikali wana mkono mrefu, na ndio maana wamepewa hiyo mamlaka wafanye hiyo kazi.
Of course. Kabisa.
Umeelewa? Lakini kwa asilimia kubwa yani sioni kama wanafanya kitu, kwa sababu kama ulivyosema wana wanasheria, lakini hatuoni kama watu wanapelekwa mahakamani tukaona wamehukumiwa. Kama mtu bwana alikuwa na mtamo anafanya hivi na hivi na hivi, au tumemkuta mtu fulani anaingiza nyimbo kwenye maflash na hivi na hivi bila kibali bila nini. Umenipata?
Maumivu ambao wanapitia wasanii kutokana na kutokushughulikiwa vitu vyao kama hivyo, kwa haki zao kupotezwa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapitia hiyo hali, sio wamepitia, wanapitia mpaka leo, si ndio? Ni kipi ambacho mliamua kukifanya au wewe uliamua kukifanya?